Sasa ngoja niambie kitu kimoja. Kwa Mjenzi wa Nyumba TZ tunaendelea kuelimishana kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusu ujenzi na sio vinginevyo. Mambo yanayohusiana na ujenzi. Sasa hapa leo nataka nifundishe mambo matano. Haya ni madogo madogo ambayo wengi huwa wanayapuuzia, wanazingatia makubwa, lakini kuna haya madogo madogo watu wengi huwa wanayapuuzia. Sasa ni yapi? Makosa matano ya kukwepa unapojenga nyumba. Makosa matano ya kukwepa unapojenga nyumba. Lizingatie hilo, nimeongea kwa msisitizo sana. Unapojenga nyumba kuna makosa ya kawaida ambayo yanaweza kugharimu muda, pesa na ubora wa jengo lako. Je, hayo makosa ni yapi? Nani makosa ni ya kawaida tu. Makosa ya kawaida yanayotaka kutajia ni matano. Kosa la kwanza, kutotumia mafundi wenye ujuzi. Hili ni moja ya kosa kubwa ambalo watu wengi wamewagharimu, na kitu ambacho huwa kinasababisha zaidi ni swala la bei. Unajua mtu kinitafuta mimi ambao mimi nina ujuzi na uzoefu, huwezi kulinganisha na kijana wangu msaidizi anayenisaidia. Anayenisaidia yeye hana uzoefu wa kazi, hajui kupanga bei, kwa moja kwa moja atapanga tu kuangalia uhitaji wake kwa wakati huo. Kwa hiyo ile kazi italazimika kufanyika chini ya kiwango, chini ya ubora, kwa sababu yule mtu hana ujuzi, huwa anafanya kazi akiwa chini ya usimamizi wa mtu, anasimamiwa. Hiyo ni moja ya sababu ya mifano kama hiyo kwenye kazi aina zote, hata uro kwenye tiles, kwenye rangi, kwenye bati, ndio changamoto kama hizo. Halafu kuna kosa lingine la pili, kununua vifaa visivyo na ubora, vile vifaa fake, kununua vitu fake. Vitu visivyo na ubora, vitu visivyo original. Hii imewakosta na watu wengi kwa sababu ya kuangalia mserereko. Vijana sasa tunasema slope, watu wanaangalia slope. Mnataka vitu vya slope, vitu vya bei ndogo. Kwa hiyo kutokana na hiyo hali huwa inasababisha watu wengi waweze kufanya ujenzi wao ambapo unakuwa mbovu, kwa sababu wanakuwa wametumia vifaa visivyo na uimara. Wakati mwingine unakuta kuna baadhi ya hardware zinakaa na vitu muda mrefu, material muda mrefu. Kwa unaweza kukuta cement original inauzwa kabisa 18,000, utakuta ile ile ni original ndio, lakini imekaa muda mrefu imeanza kuganda, basi anaanza kuuza 15,000. Kwa hiyo wengi watakimbia kwenye 15,000 bila kujua kwamba kule anakwenda kununua kile kitu tayari ni kibovu, hakina hazi. Yule anauza vile kulengo tu arudishe hela yake aliyojumlia. Ndio kitu ambacho kipo. La tatu, kukosa mpango wa matumizi ya fedha. Hapa watu wananunua tu ovyo ovyo kitu kabla wakati wake haujafika. Yaani hiyo kazi muda wake haujafika kufanya, mtu anaanza kununua hivyo vitu visivyo na ubora. Vitu anaanza kununua vitu kabla ya wakati, kwa hiyo matumizi ya yale ya hela yanakuwa yameenda tofauti. Hilo jambo lingine la nne, kuanza bila ramani na kibali. Hivi ni vitu viwili vinaenda pamoja. Ili upate kibali lazima uwe na ramani, na ili uweze kuwa na ramani lazima watumie wataalamu. Ndio hapa lazima ndio tutafute wataalamu, tuchore ramani, uende halmashauri ya sehemu husika uombe kibali ukiwa na hiyo ramani. Huwezi kupata kibali bila kuwa na ramani. Kwa maana hiyo, hilo zoezi kidogo huwa wengi wanalikimbia sana, wanalikwepa. Sasa mwisho wa siku huwa inakuja kwa gharimu, kwa sababu wewe usipokuwa na kibali cha ujenzi, siku akija wale wakaguzi wakaona hauna kibali, tayari moja kwa moja utapigwa penalty, utapigwa fine. Sasa ukishapigwa ile fine, gharama yake huwa ni kubwa kuliko ya kibali. Unaweza kushangaa umekwepa kibali gharama ya shilingi 50,000, ukaenda kulipa fine ya shilingi 200,000. Ulichokikwepa ni nini? Kwa hiyo ndio tunazosema zina kosti swala la muda, ubora wa kazi pamoja na kupoteza pesa, kwa sababu tayari unaanza utasimamishwa kazi, ujenzi usimame mpaka ukamilishe hizo taratibu za kulipa faini, vinginevyo utatakiwa ubomolewe. Kwa hiyo hiyo ni vitu vya muhimu vya kuzingatia. Cha tatu, kuto kukagua hatua za ujenzi mara kwa mara. Ujenzi unapofanyika, wana mwenye nyumba, jitahidi mara kwa mara unapitia, hata kama nakume bana sana, basi kama mradi wako ni wa muda mrefu ambao unaweza ukachukua wiki 3 4, basi angalau hata kwa wiki nenda hata mara mbili mara tatu. Lakini sasa kuna wengine tutakuta akisha kuonyesha tu kiwanja, hata tembelea tena, hata kagua tena, mpaka siku ni mwite nimwambie bwana, kazi yako huku imeisha. Kwa hiyo hayo ni makosa matano ambayo nimeamua kukushirikisha kwa leo. Kwa hiyo Ushauri kwanza, natakiwa ujifunze kwa watu waliokutangulia, japo kuwa hawa wachache huwa ni wawazi, watakupa ukweli, lakini wengi wao huwa wana roho mbaya.
Wanataka ufanye vitu vya ovyo na wewe uharibikiwe, ili wao wafurahi kwamba wote mmeenda sambamba. Pia vile vile wekeza kwenye mtaalamu, wekeza kwa mtaalamu na malighafi bora. Wekeza kwenye mtaalamu na malighafi bora. Kwa hiyo hakikisha unatumia ule ujenzi mwenye utaalamu kwa ajili ya kuweza kushauriana na wewe na kuendelea kufanya kazi za ujenzi mwanzo mwisho. Pia na malighafi, material bora yenye viwango vinavyokubalika. Usifanye jambo kwa kukurupuka. Kwa hiyo haya ni makosa matano ya kukwepa mapema kabisa unapotaka kuanza ujenzi. Asante sana na karibu tena kwa elimu nyingine.
Huku ndo ile sehemu nyumba zinajengwa na kujengeka, nyumba zinaitwa hadi zinaitika. Uzoefu kazini ulioambatana na ubunifu, tukijumlisha uaminifu uliopitiliza, basi ni kuzikonga nyoyo za wahitaji hadi wenyewe wamekubali hatuna mpinzani. Mjenzi wa nyumba, majibu ya ujenzi bora wa nyumba Tanzania. Na wewe unataka kujenga, basi usisite kuwasiliana nasi kupitia simu namba 0784 93 70 90, au unaweza kutucheki WhatsApp kupitia simu namba 0765 93 70 90, au unaweza kupiga pia kupitia simu namba 0712 93 70 90. Lakini pia tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii kama Facebook, Instagram, Twitter, TikTok na kadhalika kwa jina la Mjenzi wa Nyumba. Mjenzi wa Nyumba, nyumba bora hujengwa na fundi bora.